Ndugu yangu, mbona hichi kijiji sasa hivi kimezidi kwa uchawi? Mara watu wanachukuliwa misukule, wengine tu wanapotea hata hatujui wameenda wapi. Sema tu ukweli, mimi hichi kijiji nimekichoka. Nataka niende kwa bibi yangu.
Hata mimi mwenyewe. Masiku tukaenda na rafiki yangu Moni kusanya kuni. Mara shua Moni hayupo. Nakimbia hivi na kutana naye njiani. Tukarudi naye nyumbani. Masiku sasa natembea barabarani. Mdogo wake hapa tumekutana naye. Ananiulizia dada yake. Na tunapoongea hapa sijui Moni alipo.
Lakini mimi ninajua anayoyafanya haya yote
Ni nani?
ni mzee Machaga na wachawi wenzake.
Ulikuwa unawahi gari eh? Umewahi, twende.
Oa Kizibo mune wangu, mbona unaniaibisha eh? Nini sasa na midumu hivi?
We koma, sio dumwe. Ile gari.
Gari hili si mdumu mwanangu.
We pumbavu sana. Hapa nimechelewa, nawahi Dubai. Twende.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Nisikilize mune wangu. Dubai huku. Huku unakoenda huku, huku umepotea. Umenisoma?
Ah, kumbe huku nimepotea.
Eh. Uhakika.
Dubai ni huku eh?
Uhakika mwanangu, twende huku ndo Dubai huko.
Twende. Bibi. Bado wewe.
Nini wewe mtoto? Nini? Nini Salome?
Amebebwa.
Bibwa nani?
Amebebwa Elena.
Helena? Hebu kaa kwanza. Kama unanichanganya wewe mtoto. Haya, Helena kabibwa na nani huko kisimani?
Sijui.
Kama una hebu inuka twende. Twende huko kisimani.
James. He? Ni wewe au nakufananisha?
Ni mimi.
Rafiki yangu ulikumbwaga na nini? Maana uliondoka ghafla hata bila kuaga, eh? Nikashindwa kuelewa shida nini?
Tuachane na hayo. Nina mambo mawili ya msingi nataka tuzungumze mimi na wewe. Jambo la kwanza, naomba unisamehe sana rafiki yangu.
Kuna kitu kibaya nilikufanyia, lakini alikuwa mzee Machaga, alikuwa ananitumikisha.
Una maana gani? Sijakuelewa.
Zile siku ambapo nilikuwa napata matatizo, yani niseme tu mimi ndo nilohusika, nimekuroga, lakini mzee Machaga ndo alikuwa ananitumikisha, sio mimi. Naomba unisamehe sana.
Ina maana kwamba James, unataka kuniambia kwamba mimi matatizo yote nilikuwa nikipitia, mara napoteza kumbukumbu, mara nikapigwa busha, wewe ndio ulikuwa unahusika? Eh? Nimekuchukulia kama ndugu yangu, nikakujali na kukuthamini, lakini mwisho wa siku unanifanyia vitu kama hivi, afu unajifanya uko upande wangu, kumbe unaning'onga mshikaji wangu.
Dira, naomba unisamehe sana, lakini kama nilivyokuambia, sio mimi, ni mzee Machaga. Cha pili, ile siku ambayo ulichukua dawa kwa mganga Makofi, alokupa dawa sio mganga Makofi, bali alikuwa ni mzee Machaga. Ulichukua ile dawa kwa lengo la kumteketeza adui yako Sara. Bahati mbaya alikunywa mdogo wako akapoteza maisha.
Kwa James, unataka kuniambia kwamba mzee Machaga ndo amehusika kwenye kifo cha mdogo wangu, si ndio? Kweli. Yaani mimi mpaka nikawa namchukia binamu yangu Sara. Eh? Kila siku namgombeza, nikasababisha mpaka kaondoka hapa nyumbani. Kumbe ni mpuzi mmoja tu ndo kafanya ujinga. Wewe kuwa makini.
Nisikilize wewe, hii vita ni ya kwangu mimi. Hupaswi kutia miguu yako kwenye vita ambayo haikuhusu. Ukijifanya unatia miguu yako kwenye vita ya kwangu mimi, utapotea kwenye uso wa dunia. Kaa mbali.
Kijana.
We, twende.
Subiri hapo kizibu.
Eh?
Subiri hapo.
Bo, mbona amekuwa chichichi chizi?
Oa, oa, oa. Sikiliza. Yaani ongea vyote ila usinipige mbao. Ah, zungumza na kusikiliza.
Sisi sikiliza, mlete kwangu nitamtibu nimrudishe kaka kawaida sasa sawia.
Hivi babu unatuchukuliaje? Si unachukulia za mama eti eh? Amnazo yani hatujisomi. Hivyo mwanzo si tumekuja kwako ukatutimua kama mbwa. Alafu leo hiyo eti ta. Oa, sikiliza nikupange. Ukiziona hizi namba hizi zinapita sehemu yoyote ile, ona kama kituo cha polisi. Na kama unataka kumtibia mtu, kawatibie ndugu zako, sio unatufatafata sisi. Mshamba nini wewe?
Nini nitawatibu bure.
Kamtibu ndugu yako. Sura ya nini?
Chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha. Saradini, Saradini, Nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataya,